Mimi nina miaka 33 nazungumza habari za Yesu. Mimi, I am not a person anayependa kuongea ili watu wafurahi. Mimi ni mtu anayemwambia mtu ukweli, mtu akalia, halafu baadaye akasema asante unisaidia. Kwenye kanuni ya kuongoza ziko aina tatu za kuongoza watu. Sifundishi uongozi, lakini nigusie tu kidogo. Ya kwanza inaitwa soft power. Hebu sema soft power. Soft power ni kwamba huyu mtu namtaka aende pale, nambembeleza, bwana, twende mpaka pale, maisha yako yatakuwa vizuri. Namuonyesha na faida za kwenda mpaka pale, nambembeleza, nampa mifano mbalimbali, nambembeleza, nambembeleza mpaka anakwenda, anakwenda, nampeleka mpaka mahala anapotakiwa kwenda. Ni soft power. Namuonyesha faida, nampa na mifano wengine walioenda kwa staili hiyo, faida walizopata, namuonyesha na hasara za kubaki pale alipo mpaka anaelewa anakwenda. Inaitwa soft power. Nyingine inaitwa strong power. Strong power kwamba mimi nataka huyu aende haraka pale, ila muda wa kumwelewesha sina, kwa sababu anaelewa kwa pole pole sana, na walimu wenyewe wa kumwelewesha hawapo, na mpaka nielewe itachukua muda, na mkokota twende. Ndio maana inaitwa strong power. Na kwenda naye analia mwenyewe, na kwenda naye tumeonewa sana siku hizi, tumeonewa sana siku hizi, twende. Akifika hapa, nakushukuru sana, yani umenisaidia, yani nakushukuru, yani nakushukuru, anakuhagi na kuhagi, asante, nakushukuru, yani nakupenda, nakupenda. Lakini hapa njiani asingesema nakupenda, kwa sababu namna ya kumpeleka nimetumia nini? Strong power. Namna ya tatu inaitwa smart power. Smart power unajumulisha strong power na soft power. Kuna wakati unambembeleza, unambruta tena kidogo. Unabembeleza kidogo, unabruta tena kidogo. Unabembeleza kidogo, unabembeleza kidogo, unajua, akifika hapa, wow, asante sana baba, nakushukuru, Mungu akubariki, yani umenisaidia sana. Sasa Mungu hana soft power. Yeye neno lake linavyosema linasema hivyo hivyo. Linakuuma halikuumi, usiue. Usiulize kwamba kama nikizidiwa sana, nimesema usiue. Usiseme uongo. Je, uongo wa kuniokoa? Uongo, useme uongo. Je, uongo wa kunitoa kwenye shida? Usiseme uongo. Mungu yeye hana soft power. Yeye neno lake. Nimesema hivi. Sasa wakati wa Mungu ukifika, Mungu anaweza kusababisha tukio la kupanda kwa mtu. Kabisa kabisa. Kinatokea kitukio fulani cha ajabu ajabu. Siku moja dada mmoja alikuwa persecuted na familia yake, akawa anasoma chuo kikuu hapo, huku anasali kanisani. Lakini mimi nikamwambia, we jipe moyo, endelea mbele. Akawa anakuja kanisani, anakwenda chuo, anakuja kanisani. Sasa rafiki zangu wakaja kutokea Switzerland, wamekuja kutembelea hapa kanisani, na wakaja bila taarifa. Tuko kwenye ibada hivi, rafiki yangu amekuja kutoka Switzerland, mzungu, ana kiu ya kuelewa. Mimi nikamwambia yule dada, kwa sababu unasoma chuo, kaa karibu na yule kaka, uwe unamtafasiria. Basi wakakaa naye na yule kaka wakawa anamtafasiria, nikiwa nahubiri anamnongoneza. Imeisha ibada, kaka akaja ofisini akasema, nimetoka Switzerland, sikukwambia kwamba nitakuja, Ila nilimwomba Mungu kwamba popote nikifika kanisani kwa Askofu Gwajima, nitakayekaa naye akaongea naye, huyo ndio mke wangu. Basi wakafunga ndoa, sasa wako Switzerland, wana watoto wawili. Umeelewa sasa Mungu anavyofanya kazi? Mungu hafanyagi kazi kama unavyowaza wewe. Wale wanaokuvunja moyo eti umechelewa, umri unazidi, unafanya nini? Umri unazidi wa kufanya nini? Eti umri umezidi, umekwenda sana, utachelewa, utazaa ukiwa umechelewa. Hata kama nisizae kabisa. Kwa sababu kuzaa kwanza kwenyewe ni mzigo. Mungu mwenyewe anajua unaweza kuzaa vibaka. Unaweza ukawahi kuzaa ukazaa vibaka 7. Kuna watu wana watoto mpaka wanalia, askofu na kuomba uongee na mwanangu, mimi niongee naye, wewe babako umeshindwa. Yaani katoto akamsikilizi baba, anakuja kuomba msaada kwa mtu mwingine. Naomba umshauri, si umshauri wewe ndiye umemzaa? Ana DNA yako. Hakashauriki, amezaa kitu badala ya mtu. Kabishi, yani kabishi. Yani sasa wewe dadi unavyoona hivyo, mimi naona niishie tu form 2, kataka kaishie form 2. Kwa nini? Hata watu wenyewe wenye degree hawana kazi tu. Unakaambia asiye na kazi akiwa ameishia form 2 ana tofauti kubwa na mwenye kazi na asiye na kazi mwenye degree. Maliza degree uwe na kazi lakini una nini? Una degree. Usiwe uwe huna kazi lakini una degree kuliko huna kazi uko form 2. Ah bana, does not make a difference daddy. I speak English just as they do. Mbona na mimi naongea Kiingereza tu kama wao, kwenye Facebook tuko sawa tu, Instagram na nini na face na hologram kanaongea. Unatamani kafe, hakafi. Mtu mmoja akaniambia, bwana mchungaji, natamani Mungu amchukue mwanangu. Na nikamwambia sasa, kwa taarifa yako, hakachukuliwi kale, utakuja kuchukuliwa wewe utakaacha. Hakaumwi, hakapataki homa, hakana malaria wala nini. Shuleni kanapiga walimu. Mwalimu kamemchakaza ngumi, kameshafukuzwa shule, kasema akataki. Live mimi nimemwona mtu hapa anasema, binti anasema mimi sitaki kusoma, wakinilazimisha kusoma najiferisha kabisa kabisa. Hapa siwezi tu kumwambia simame. Akaja kuniambia mimi, baba, mimi kwa kweli sitaki kusoma. She's smart, lakini darasani eti anashika mkia wa mwisho. Akasema mimi sio kwamba ni wa mwisho, najiferisha ili kusudi niwarudishe nyumbani. Unajiferishaje? Yaani nikipewa nani naandika tu. Andika tu kwenye chemistry naandika ya biolojia. Kwenye biolojia naandika ya civics ili nirudi nyumbani. Lengo, mi bwana naona kusoma ni kupoteza muda tu. Kuna watu washasoma lakini hawana hata kazi. Ndio mimi nianze kuongea sasa, mwanangu, hawasomi ili kupata kazi. Wanasoma ili upanukiwe, na huu upana uutumie kwa maisha yako. Hatusomagi ili upate kazi. Lengo la kusoma sio kazi. Ndiyo maana kwenye kusoma unafanya hesabu zingine ambazo kazini si hutazitumia. Kazini unatumia integration, kazini unatumia differentiation, kazini unatumia utumii zile element 104 tunazotumia chuo kikuu watu wa chemistry huzitumii. Mahesabu yale lengo lake integration, kichwa kikipambana mambo mazito, ili maisha yakija huo umeshazoea kupambana vitu vizito vya maisha. Sasa ndio maana ya hesabu. Hesabu sio kwamba eti utaitumia kwenye maisha. Yani ni kichwa kizoee kukreki kuwaza hiyo utakapoingia kwenye maisha. Kenyewe kanasema kwamba mimi hapana, sitaki kupoteza muda, me I want to make money. I speak English there, kwa hiyo naweza kwenda Dubai, naweza kwenda China, naweza kwenda hivi. Na kuuliza, je, ikija kufunguka fursa kule mbele inahitaji mwenye degree. Fursa gani hiyo? Kukaelezea, kakaelewa. Umeshapita mwaka. Kakaambia mwanangu mimi nitakulipia sasa, nenda. Kakaenda shule.
Kaka faulu, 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 faulu. Mpaka leo kako chuo sasa. Kalikuwa kanajiferisha kenyewe yani. Kanasoma Kilombero. Baba yake ameshindwa kumshauri. Mimi namshauri, unazaa mwenyewe ila huwezi kuwashauri wenyewe. Imeshindikana. Umekalea kiu unakapakata hivi, kanajisaidia unakapangusa. Kukashauri haiwezekani. Paka kashauriwe na mtu mwingine baki. Sasa ni mzigo huo. Afadhali usubiri mwanangu, Mungu akupe mtu anayekuhusu. Lakini unajua kwa nini kanakuwa hivyo? Kwa sababu umeolewa kwa kung'ang'aniza. Umeolewa kwenye ukoo ambao sio. Hiyo tabia kalionao ni ya kule ambako Mungu wewe alikuambia Mungu atakupa kufanana na wewe. Huyu uliyeolewa naye hafanani na wewe. Wanalaana kule, wameua watu, wamepiga watu, wamedhulumu watu, hawaruhusiwi na Mungu kufanikiwa. Sasa umekuja sasa umeolewa na yule, subiri akupe mbarikiwa mwenzako, muoane mliobarikiwa, ndoa yenu iwe sawa. Mbarikiwa utakayempata haimaanishi hana makosa, lakini utampata mtu ambaye ni moderate, ambaye you have the same vision, you have the same direction, you have the same perspective, you have the same thinking. Somehow, somewhere, you may differ in so many things, but somehow kwenye perspective ya kumtafuta Mungu, kuwa karibu na Mungu, maisha ya kuhurumia wengine, maisha ya kupenda wengine, kwa sababu Ukristo ni upendo, Ukristo ni huruma, Ukristo ni kuvumiliana, Ukristo ni kuwa tofauti na dini zingine. Ukristo theme yake kupendana, kuhurumiana, kusaidiana, kutiana moyo kama alivyofanya Kristo mpaka akatoa uhai wake kwa ajili ya watu wengine. Ndiyo theme ya Ukristo. Umekuja kuolewa na mtu la ajabu. Akileta mchezo mimi namkata kichwa. Unakuja kuzaa vitoto vyenyewe sasa viko mara mbili ya hapo. Vumilia. Baraka wako yuko humu humu ndani. Vumilia. Kuna mtu yuko anakuja wa kwako kabisa na atakufaa na hata angalia udhaifu wako. Wale wanaokuja hawa, nataka kukuoa lakini ubadilike eneo hili, badilika eneo hili, eneo hili. Ukiona hivyo sio mwenyewe yule, eti eneo hili nimejaribu kufuatilia siku mbili tatu, this area, huyo mtu achana naye. Yule mtu wa kweli anakuadimaya vile vile ulivyo, na hata anaogopa kutumia maneno makubwa juu yako ili asije akakupoteza. Ukimwona mtu ana ujasiri wa kusema asi mwamba hapa, badilika hapa, hii kitu mimi haibebeki hii, usipobadilika hapa na kupiga chini, jua hamna kitu hapa, nakimbia. Hata kama angekuwa na nyumba kubwa kama meli, sepa hivi. Grace, Grace nipe na mkono, umenielewa wewe? Na binti yangu Glory umenielewa. Hata kama angekuwa na nyumba kubwa kama meli, anaendesha gari kubwa kama jengo hili, achana naye. Kuna mzigo huko mbele yako mzito. Hakuna mzigo mzito wa kubeba kama kulala na mtu chumba kimoja alafu hamuelewani. Mimi nakwambia, yani hamuelewani, alafu mko chumba kimoja, alafu mnatakiwa mmoja wao ampikie mwingine. Alafu huyo anatakiwa kupika amekuchukia, lakini aje abeba anakuambia karibu chakula. Maana asipokupikia tatizo lingine linaongezeka tena. Aje aseme karibu chakula, na wewe useme kwamba asante, ili umekasirika. Karibu chakula, kimya. Mbona anakuambia karibu chakula kwa kimya? Unaona, tatizo lingine limeanza pale. Kwa hiyo inabidi useme tu asante. Na huyu umeweza kula chakula, anakula kidogo tu, hata hali. Ukimwambia mbona umenihangaisha kupika, kula kwenyewe ujala, hutaki tena kusema. Unataka useme tu basi. Unaelewa? Ni afadhali kugombana na faru 10 ndani ya chumba kuliko kuwa na mwenzako ambaye hakupendi, hakutaki, ila hajakwambia. Visa haviishi yani.
Leo anazua hivi, kesho anazua hivi, kesho anazua hivi, alafu naye kosea ni wewe tu. Unajiuliza, hivi nakoseaga mimi tu kweli? Ukimwambia hivi nakoseaga mimi tu, nakwambia kwa hiyo nataka tuwe tunakosea kama grupu eh? Unaweza kuona tu kwenye maombi ya kufunga na kuomba, Roho Mtakatifu ameamua kuzungumza na mtu.